Kamata Qur'ani 22 kistari cha makumi
22:40 Qur'ani, ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo hata ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba zingine za ibada na misikitini, ambao jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
changamuka, ambao wametolewa majumbani mjini mwao, ndio, ndio, aha, ndio, aha, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba zingine za ibada na misikitini, ambao jina la Mwenyezi Mungu. Swali ni ndogo, waje hapa waniambie jina la Mungu linalotajwa makanisani ni jina gani?
Nadhani tumesikia swali na mwalimu. Nilikuambia uje uulize swali ndogo, sio kama swali ndogo kama na hilo litapata jibu. Sasa nadhani tumesikia swali la mwalimu. Mwalimu ameuliza hivi, jina mkoranjo ile natoka sio Biblia, Qur'ani ile. Kuna jina la Mungu ambalo limetajwa makanisani. Mwalimu ameuliza jina ya yule Mungu ambaye jina lake limetajwa makanisani ni jina gani? Naweza karibu mwenyekiti mwenza.
Waislam takbir, Allahu akbar. Naam, kweli kabisa, leo ndio unaona kwamba upande wa pili lazima wapandishe tena warudie shule, kwa sababu tangu tumeanza mkutano kama na huu ni kufundisha tu. Unaona, hatujadili hapa, tuko nafundisha njoo. Manake kwa wazi mwakili yake anauliza swali fupi sana, Mungu anayetajwa makanisani Mungu gani? Karibu kabisa, karibu baba.
Unajiongezea ndio tabu. Sasa ukaongeza uongo 22:40 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mchungaji, unaongea na upanga wa radi, daktari.
Ambao wametolewa majumbani,
Sikilizeni sasa uongo, na ndio nataka nimfunze na Kiswahili. Qur'ani haijasema kwamba eti makanisani nataja jina la Mungu. Hapana. Kasema uongo. Aha.
Ambao wametolewa majumbani mwao
Ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki,
pasipo haki, ili kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
ili kwa sababu wanasema, hii inakuwa ni jumla pluriel, wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu,
Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu. Kumbukeni mwanzoni pasta alitoa aya Qur'ani moja moja, akatoa maelezo yake kwenye Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ndio tafsiri ya neno Allah. Maana akituambia kwamba huyo anayetajwa hapo wanamtaja makanisani, anatuambia kwamba Allah wanamtajaga makanisani.
Baadhi yao kwa wengine,
Aha. Baadhi yao kwa wengine, bila shaka
bila shaka wangelivunja mahekalu
mahekalu zingevunjika
na makanisa
na makanisa yangevunjika
na nyumba nyingine za ibada
na nyumba nyinginezo za ibada Sikilizeni sasa hapa, na msikiti ingevunjika.
na misikiti.
Aha.
Ambao jina la Mwenyezi Mungu ambamo,
Soma vizuri, unasikia hili neno ambamo, neno ambamo ni singulier. Ingelikuwa ni pluriel ingesema ni ambazo. Kwa hiyo kama zile nyumba zote, kanisa, msikiti, jamani tuelewane hapa. Tukisema kwamba hizi nyumba ndani mnakongwa moto, tutasema manyumba ambamo mnakongwa moto au ambazo zinakongwa?
Ambazo zimekongwa,
Kwa sababu ambamo ni singulier, ambazo ndo uwingi wa ambamo. Kwa hiyo kumbe hata Kiswahili hamjui jamani.
Ni hatari.
Tunatupa tabu eh. Sasa maliza aya.
Ambamo jina la Mwenyezi Mungu
Ambamo jina la Mwenyezi Mungu
hutajwa kwa wingi.
Meza mate. Humo ndani mnatajwa jina la Mungu. Kama nataka tuambia kwamba huyu anayetajwa hapa anatajwa makanisani, Qur'ani moja moja, nipe maelezo ya tamko Allah. Kwa sababu tunajua kwamba hiyo neno ambamo haiko maana yake ambazo, na akitaka sio gararizi yake inabidi apite kwenye mapito haya, na hapa ataruka.
Qur'ani
Moja moja Qur'an, Sura Al-Fatiha. Sura Al-Fatiha. Adamaanisha haraka haraka pale kunako tamko Allah.
Tamko Allah.
Sikia neno tamko.
Allah.
Halitumiki ila kuwa ni jina la Mwenyezi Mungu,
Aha. Unaona tamko Allah halitumika isipokuwa ni jina la nani?
La Mwenyezi Mungu, la mwenye kuumba.
Hapo hapo namalizia pole pole sasa. Kwa hiyo unaposikia neno Allah maana yake Mwenyezi Mungu. Kanisani tunamtajaka Allah.
Kwanza tulikuwa nauliza swali, alikuwa nauliza swali, unajikaza benye walikuuliza ifo vijibi. Basi mwalimu, dakika 3. Dakika mbili, mbili, mbili.
Aya, shukrani sana. Nilisema juzi kwamba wanatuzidia miaka na hekima ya uzee, lakini mkiangalia katika ujuzi wa kweli tunaona kama wanatakiwa tena wafunzwe. Amen.
Amina.
Rudilia ile Qur'ani nirudie pale.
Tunarudia katika Qur'ani 22:40 ambao wametolewa majumbani
Aha. Ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki,
mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila
ila kwa sababu wamesema Mola wetu Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka aha,
shaka yangalivunjwa mahekalu
yangalivunjwa mahekalu na makanisa na manyumba na nyumba na misikitini,
na makanisa na manyumba na nyumba na nyumba zingine za ibada na misikitini, ambamo jina la Mwenyezi Mungu
ambamo mwa hizo manyumba, ambamo nyumba ambamo jina ya Mwenyezi Mungu tajwa kwa wingi.
za Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi,
Kwa nini?
kwa wingi
Ni mengi, ni manyumba za mingi. Jina la Mwenyezi Mungu linafanya nini?
linatajwa
Niliuliza kanisani wanataja jina gani? Silo ndio tu swali.
kabisa.
Sasa soma 14:14 ya kitabu ya Yohana.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Ukiomba neno lolote kwa nini?
mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Kwa jina langu. Takbiri Waislamu
Awako
hapa watazimia. Kumbe Yesu mwenyewe anasema hilo jina alilolidhihirishia wanafunzi ni jina la nani? Lake yeye mwenyewe. Hivi akawaambia mkiomba lolote kwa jina.
Langu.
Tito anasema nini ndugu?
Tito ngapi mwalimu?
Ile ile 10 na ile ile
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu
Mungu nani? Maana yeye ndio mkubwa kupita Allah.
na Mwokozi wetu.
Kama kuko Allah mwenye banajua, Yesu ndio mkubwa kuliko, sababu Yesu ni Mungu na nani?
Allah mkuu na Mwokozi wetu.
Na Mwokozi. Kwa hiyo hata maswali yanaisha,
Yanaisha.
atujue sasa, hata pata namna kulileta jina.
Oh.
Yesu anasema jina.